Mtazamaji wa Global TV Online, baada ya kumsikia mama yake Doroth na Doroth mwenyewe akijieleza, sasa hivi tunampigia mume wa Doroth ambaye anaitwa Mfaume, naye tumsikie kwa upande wake anazungumza nini. Hapa ndipo tunamtafuta Mfaume. Okay. Halo Mfaume. Halo.
Niambie vipi?
Poa, tupo nyumbani kwako hapa Kimara.
Ehe.
Tumefanikiwa kuongea na dada
Eh.
pamoja na majirani.
Eh.
Wanasema walisikia usiku huo wakati ukimpiga.
Ehe.
Ehe. Kwa hiyo na sisi tunataka kuthibitisha kwako kwamba ni kweli ulimpiga.
Waulize matusi walisikia?
Majirani wao wanasema walisikia ukimpiga mke wako.
Waulize wakati natukana matusi walisikia?
Okay, sababu kubwa ya kumpiga ni kwa sababu ya alivyokuwa. Aha.
Wewe waulize wakati natukana matusi ya nguoni walisikia?
Mimi naomba nikuulize swali la mwisho Mfaume.
Ah. Wewe sikiliza nikwambie, usilete urafiki ujue, usilete urafiki. Mimi nimeumizwa pia, usilete urafiki.
Sasa sisi ndio tunataka kukisikia hicho ulichoumizwa. Mtazamaji wa Global TV, huyu ndiye mume wa Doroth, naye akijaribu kujitetea kwamba sababu kubwa ya kumpiga Doroth ni kwamba alikuwa akitukanwa matusi. Doroth, umemsikia?
Sikia.
Ni kweli anachokizungumza?
Tuligombana kweli mimi nilivyofika baada ya kukuta yale mafuta ya watoto, kwa sababu yani kitu ambacho kinaniumiza, unafanya kitu leo unapata hela, unafanya kitu leo unanunua vitu kwa ajili ya familia yako, vile vitu vya kawaida, sio sabuni, dawa za miswaki, mafuta ya watoto. Unafika mafuta ndani, yale mafuta sijui yako wapi, dada akayaweka humo ndani, ndani ya wiki ni mafuta yale ya Johnson ambayo yapo kwa mtindo kama huu. Mafuta chupa kama hili ndani ya wiki unakuta mafuta yako huku. Lazima uongee kwa sababu unakuwa ufanye vitu vingine, unaanza tena wanunulie mafuta. Nikamwambia dada, inakuwaje mafuta nimenunua wiki unayaweka hapa sebleni? Maana nilikuta mafuta yako hapa hivi juu. Hapa hivi juu. Akaniambia, nikamwambia kwa nini unaweka mafuta hapo? Watoto wakiyamwaga na unajua watoto ni watundu. Dada, sio mimi, ni baba.
Kwa hiyo baba alikuwa akiyapaka au aliyamwaga?
Yaani hata kwa kupaka sijui ilikuwaje ikapaka, kwa sababu haya mafuta huwezi ukapaka mengi mpaka yakafikia huko. Na ni mafuta hapo kwa ajili ya watoto. Mimi nanunua vitu mpaka kwa ajili ya dada. Dada, hivi ni vya kwako. Hata sabuni hizi sabuni, maana sabuni za watoto huwezi kufanisha na za wakubwa. Dada, hii sabuni ya kwako, hii sabuni ya watoto, ndivyo inavyokuwa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mafuta yanawezekana akawa alikuwa amemwaga kusudi.
Sijui, yani sijui kama alimwaga kusudi, kama alimwaga bahati mbaya, kama yalimwagika, mimi sijui.
Mkuu wa chuo cha maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.